Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, njoni. Njoni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha, asema Bwana.
Yesu anasema, njoni nyote.
Uko tayari kupokea? Ninajua Roho Mtakatifu amemwandalia kila mmoja kifurushi chake. Kile ambacho unahitaji, roho yako inahitaji, ndicho ambacho Bwana atakupatia leo. Haleluya. Nami kwa heshima mbele za Mungu aliye hai, ninaomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa Sifa Amon Damiano, kwa ajili ya neno la asubuhi ya leo. Makofi kwa Yehova. Haleluya. Haleluya. Wanawake vigeregere, wale walio jeshi kubwa. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wasalimu katika jina la Bwana. Amen. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa kunilinda, kwa kunipa uhai. Siku ya leo tena nimeiona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Familia yangu inawasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Mume wangu anawasalimia. Amen. Mungu wetu uliye hai, nalibariki jina lako kwa sababu ya wema wako na utukufu wako. Niko mbele zako muda huu na saizi Jehova. Mimi ni mwana wako. Bwana, muda huu na saizi tunaenda kulisikia neno lako. Naomba Bwana ufungue masikio yetu ya kiroho na ya kimwili tupate kusikia neno lako. Nitumie kama chombo Bwana, ukanene wewe Bwana na watumishi wako. Sifa na utukufu ni kwako Jehova. Nalibariki jina lako, naamini yote utatuongoza kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Somo letu la leo tunaenda kujifunza kwa habari. Najua ni siku ya wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Lakini naomba tujifunze kwa habari ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tujifunze kwa habari ya kiburi. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba mtu mmoja asome kitabu cha Mithali 16 mstari wa 5. Mwingine atafungua waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5b. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 16 mstari wa 5. Mwingine afungue waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5b. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Mithali 16 mstari wa 5, Biblia inasema, kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu.
Amen. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5b. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Nitarudia maneno haya. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5b unasema, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Bwana Yesu asifiwe. Tarudia tena. Ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Jina la Bwana libarikiwe. 16 inasema, Mithali mstari wa 5 nasema, kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaona kiburi ni chukizo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bali wenye unyenyekevu ndio ambao wanapata neema machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kiburi, Mithali inasema kwamba ni chukizo mbele ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Nini maana ya kiburi? Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nini maana ya kiburi? Kama kiburi ni chukizo mbele za Mungu na unyenyekevu, mwenye unyenyekevu anapata neema ya Mungu. Kiburi ni nini? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, kiburi ni nini? Maana saa nyingine ndoa zinafarakana kwa sababu ya kiburi. Labda mwanamke ana kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kushindwa kunyenyekeza kwa mume wake, kujishusha kwa sababu ya kiburi, ndoa inafarakana. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi ni nini wanawake? Madam Leonisia, kiburi ni nini? Amen.
Kiburi ni ile hali ya kutokufanya jambo kwa sababu unajiona.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi ni nini? Ubarikiwe. Mama Edifa. Mama Edifa Kanyaga, kiburi ni nini? Ni neno geni eh? Wanawake, neno geni kiburi? Kiburi ni nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tajaribu kadiri niwezavyo, ninavyojua. Kiburi, yani wakisema mtu fulana na kiburi ni mtu ambaye akiambiwa kitu, yani anakuangalia kwa dharau, halafu kile kitu hafanyi. Anakuona kama vile unachokiongea hakina maana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mbarikiwe na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yanaweza akashabihiana na neno ambalo nimelitaja mimi. Nimesema kwamba kiburi ni hali ya kujiona wewe ni mkuu zaidi ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine tunaweza tukafarakana kwenye ndoa ni kwa sababu ya kiburi. Sasa inafika wakati mwanamke unachukua ukuu katika nyumba, unajiona wewe ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Tunasahau ile neno kwamba mwanaume ni kichwa cha nani? Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiburi ni hali ya kujiona wewe ni mkuu zaidi ya mwingine, au unachukua ule ukuu ambao ni zaidi ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Au hata katika kanisa, katika utumishi, inaweza kafika ukajiona wewe ni mkubwa kuliko mwingine mpaka ukasahau ukuu wa Mungu kwa sababu ya kiburi. Huenda ni kwa sababu una pesa, au wewe unajua sana, au umesoma sana, au una mali nyingi sana kuliko mwingine, unajiona wewe ni mkubwa katika utumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa waimbaji, unajiona mimi ni mwimbaji kuliko mwingine, ya kwamba mimi ndo ninayefaa, huyu mwingine hafai. Bwana Yesu asifiwe. Ni kiburi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Mithali anasema, sura ile ya 5 anasema kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ukae ukijua, tukae tukijua kwamba kama tuna kiburi, hata kama ndani ya kanisa, sisi ni chukizo mbele ya Bwana, tunakuja kufanya kazi bure. Jina la Bwana libarikiwe. Endapo tutanyenyekeza mbele za Bwana, Petro kasema tutaiona neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tutakuwa na kiburi, tunajiona sisi ni wakubwa, tunasahau ukuu wa Mungu, hata tulivyo navyo ni mali ya Bwana. Hata kama ni huduma ya uimbaji, ni Mungu kanipa sauti. Kuna wengine ni mabubu, wasemeje? Wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Siko kwa wanawake tu, hata wa baba. Jina la Bwana libarikiwe. Kiburi sio kwa ajili ya wanawake tu, hata wa baba wana viburi katika familia zao. Bwana Yesu asifiwe. Mtaniwia radhi kama nitaenda tofauti na nyie. Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine mwanaume ndani anaona kwamba mwanamke hana sauti, yeye ndo anapaswa kusema tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tujue kwamba hata katika familia tunaweza kuikosa neema ya familia ni kwa sababu ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Vile mtu ambavyo anajihesabia haki humfanya kuwa mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama una kiburi chochote kile, kiwe ni cha fedha, kiwe ni kwa ajili ya huduma, kinaweza kukutoa katika uwepo wa Mungu. Yaani ile neema ya Mungu unaikosa. Unaanza kujiona wewe uko sawa, lakini Mungu anaona unaangamia. Neema yake inayepotea kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kuanguka kwake kunakuwa ni kidogo kidogo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotaka kumwadhibu mtu mwenye kiburi, hamwadhibu hapo hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Anamsogeza taratibu taratibu. Wewe jiinue tu, jiinue, lakini ipo siku adhabu inaweza isikupate wewe, lakini familia yako itakuja kujuta. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na viburi vyetu, kutokana na kujiinua kwetu, kujihesabia haki, tunashinda ule unyenyekevu mbele za Mungu. Tunakosa neema ya Mungu. Tunakuwa mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ya kiburi tunaikosa neema ya Mungu. Tusome Zaburi 10 mstari wa 4.
Zaburi 10. Zaburi 10 mstari wa 4, Biblia inasema, mdhalimu kwa kiburi cha uso wake asema, hatapatiliza jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, tumeusikia huu mstari. Nirudie. Nitarudia. Neno la Mungu inasema, mdhalimu wa kiburi cha uso wake asema, hatapatiliza jumla mawazo yake ni hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hakuna Mungu. Mtu mwenye kiburi mawazo yake anasema hawezi kubatiliza. Yaani ndio yake ni ndio na kweli yake ni kweli yake. Hataki kubatiliza kwamba hakuna Mungu katika maamuzi yake. Ni kwa sababu ya kiburi. Kadiri ambavyo tunakuwa na kiburi, jamani, hata katika huduma yoyote ile, ukijiinuka ujiona wewe ni mkubwa kuliko, unaweza kuikosa neema ya Mungu na kuwa mbali na Mungu.
Unaweza usione kwamba uko mbali na Mungu kwa sasa hivi, hata kwa baadaye. Au isikudhuru wewe kwa sababu ya kiburi chako, familia yako itakuja kudhurika. Au kama ni huduma yako ya uimbaji inaanza kuporomoka kidogo kidogo, inaporomoka. Ni kwa sababu tu wewe unajiinua, unaona unajihesabia haki kuliko wengine, na ndio yako inakuwa ni ndio, mimi ndio mwimbaji bora kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona waimbaji ni wengi. Jina la Bwana libarikiwe. Ambao ni wachungaji ni wengi, wanasema mimi ninaponya, ninaondoa pepo, lakini mwishowe umeishia wapi? Wamesahau ule ukuu wa Mungu kuweka mbele kwa sababu ya viburi vyao. Mwisho wake unakuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi huendana na tabia ya majivuno. Ukishakuwa na kiburi, mimi nikishakuwa na kiburi lazima nijivune kulingana na kile ambacho ninacho. Jina la Bwana libarikiwe. Kiburi kinaendana sawa na majivuno. Lakini neno la Mungu linatukumbusha Mungu anapenda watu wenye unyenyekevu. Petro kasema, na wenye unyenyekevu ndio wanaopata neema. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unyenyekevu ambao wanaupata, ambao unatoka kwa Mungu, unyenyekevu ndio unaotuwezesha kupata neema, kuwa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa karibu na Mungu kupitia unyenyekevu, kujishusha, sio kuwa na kiburi kwamba mimi ni mimi tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika ndoa ambao umekaa miaka 50, miaka 2, mwaka mmoja, kama mwanamke hujataka kujishusha ndani ya ndoa, inaweza ikasambaratika. Au hata mwanaume anaweza kaamua kujishusha ndani ya ndoa ili mambo mengine yaendelee, maisha yaendelee. Kama hakuna kujishusha, basi ndoa inaweza ikavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajuaje mtu kama unaweza kuwa na kiburi? Bwana Yesu asifiwe. Utajuaje kama unaweza kuwa na kiburi au mimi ninaweza nikawa na kiburi? Nitajuaje? Bwana Yesu asifiwe. Tuko darasani. Nitajuaje kama mimi nina kiburi? Dada Debora, tuelezee kidogo. Nitajijuaje mimi nina kiburi au wewe utajijuaje una kiburi? Mtu mwenye kiburi ni mtu wa aina gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitajaribu kadri niwezavyo. Mtu mwenye kiburi anaweza akajiona kuwa yeye ni bora kuliko mwingine, ila kwa mimi siwezi kujua kama nina kiburi kama wewe usiponiona mimi, ila mimi naweza nikakuona wewe nikaona una kiburi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye kiburi anajiona yeye ni bora kuliko mwingine. Barikiwe na Bwana. Dada Vivian mwenyewe. Mtu mwenye kiburi yukoje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mwenye kiburi, kwa mimi kama mimi naweza kasema siwezi kujijua kama nina kiburi kama nisipokosolewa na mtu mwingine.
Huwezi kujijua. Amen. Ubarikiwe. Mama Christina, Neema. Mtu mwenye kiburi utamjuaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu mwenye kiburi, yani nitamjuaje? Mtu mwenye kiburi unaweza ukaongea, yani unaweza nikaongea naye, hata katika kuongea naye anaweza akakushusha akakupandisha, alafu akaondoka zake. Navyojua mimi, ila kujijua kwamba mimi nina kiburi kwa kweli siwezi kujitambua mpaka mtu mwenyewe anitambulishe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Barikiwe na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Nimeandika hapa sifa chache za mtu mwenye kiburi. Mtu mwenye kiburi mara nyingi anapenda kujulikana, hapendi watu wengine wajulikane. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye kiburi mara nyingi anapenda ajulikane yeye, sio wengine wajulikane. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tufungue Mithali 12 mstari wa 15.
Mstari wa 15 Biblia inasema, njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe, bali yeye aliye na hekima husikiliza shauri.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia? Njia ya mpumbavu imenyooka machoni pake mwenyewe, bali yeye aliye na hekima husikiliza ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Bali yeye mwenye hekima husikiliza ushauri. Kwa hiyo tunaweza tukajiuliza kwamba kama mtu ana kiburi, hekima hana? Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kiburi hekima hana? Hekima ya namna gani? Kama anayo hekima, ni hekima ya namna gani? Ya kidunia. Ubarikiwe na Bwana. Kama ana hekima ya kimungu, atasikiliza nini? Lakini kama ana hekima ya kidunia au ya kibinadamu, ushauri hawezi kufanyaje? Hataki kusikiliza ushauri wowote. Yaani yeye ni yeye tu. Bwana Yesu asifiwe. Anapenda kujulikana yeye. Lakini neno la Mungu linasema njia ya mpumbavu imenyooka machoni pake, yeye tu mwenyewe, sio kwa ajili ya wengine au kwa mtu mwingine. Yeye mwenyewe ni njia yake ya upumbavu inaonekana machoni pake tu peke yake, sio kwa wengine. Lakini kama mtu ambaye ana hekima lazima asikilize ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni hivyo, wazee wa kanisa tusingekuwepo kwa ajili ya kumshauri askofu. Sisi ni akina nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano mimi na udogo wangu jamani, eti nimshauri askofu. Mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni nani? Ana hekima. Anajiona mwenyewe hataweza kufanya kazi zote, ndio maana akachagua baadhi hata viongozi wa kina mama. Angekuwa mwenyewe wa kina mama, ibada za kina mama ingekuwaje? Mwenyekiti hayupo, katibu hayupo, mhasibu hayupo. Angetunza fedha za wanawake, fedha za vijana, fedha za kwaya, kila mtu kwa ajili yake. Anasema yeye ndio yeye anayeweza kila kitu, ni kanisa lake analiongoza, lakini amesema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hapendi hata kushauriwa, tumeshalitaja. Hapendi ushauri, nimeshalielezea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, mtu mwenye kiburi, tatizo halipo nje. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi huwezi ukakiona kwa nje. Kiburi cha mtu kipo ndani yake. Kiburi changu mimi kipo ndani mwangu. Kama nina kiburi, naweza nikakujibu vibaya ukasema huyu Sifa na kiburi, lakini huwezi ukajua kiburi changu kimesimamia wapi. Kipo ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi cha mtu kipo ndani yake, hakipo nje. Huwezi ukakiona nje. Ndio maana ni tatizo kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza nikawa na kiburi, lakini nikija kwako najinyenyekeza, au nikija mbele za Bwana namwomba Mungu nalia mpaka basi, lakini Mungu anasema wewe ni chukizo kwangu kwa sababu na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nalia kabisa, nalia, nalia. Huenda nalia saa nyingine ili mchungaji Daudi anione kwamba mimi nalia, kwamba uwepo wa Bwana umeshuka, lakini Mungu kwake ni chukizo. Naweza nikaangamia taratibu pasipo mimi kujijua. Siku ya kuangamia kwangu ndipo mchungaji Daudi atakapoona huenda huyu alimkosea Mungu, alienda kinyume na Mungu, ndio maana Mungu kamwadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu kama mimi nina kiburi, niache kama nilivyo, usihangaike na mimi kabisa, kaa kimya.
Mwenye kuhangaika na mtu wa kiburi ni Mungu peke yake, sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mifano mingi katika Biblia, watu ambao walipenda kujiinua, mwisho wao ulikuwa ni mbaya. Watu ambao walikuwa wana kiburi, mwisho wao ulikuwa ni mbaya. Mwanzoni walikuwa wanajiona wao ndo wao, lakini mwisho wao ulikuwa ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma habari za Uzia, Uzia alikuwa ni mfalme, lakini mwisho wa Uzia alikufa. Ni kwa sababu alitaka kujiinua, alitaka kuchukua ule ukuu wa Mungu. Mungu alimlaani na akafa Uzia. Ufalme wake ukaishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kwa sababu tu ya kiburi. Kiburi cha utawala. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kiburi kinaweza kutufanya hata sisi tukawa mashetani, au kiburi kilifanya malaika wakawa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tunamjua shetani ni nani? Lucifer. Alikuwa ni nani mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Eti Mama Edifa, Lucifer alikuwa ni nani mbinguni? Alikuwa malaika mkuu. Ila alifanya nini mpaka akamkosea Mungu akawa shetani? Alikuwa na kiburi cha kujiinua. Baadaye Mungu akafanyaje? Akamshusha chini. Lakini sababu yote ilikuwa ni nini? Kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza tukawa na kiburi, yaani kuwa mashetani, kwamba kila kitu tunachokifanya ni cha kishetani tu. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, wewe unaweza kujiona kwamba unafanya ni sahihi, lakini Mungu ndo anayejua. Ndio maana nikasema mtu mwenye kiburi wala hata usihangaike naye. Muache tu, kaa kimya. Yupo ambaye anatoa adhabu ya kweli. Yupo ambaye anahukumu. Wala mtu mwenye kiburi usimnyoshee kidole. Wewe kaa kimya. Haijalishi amefanya nini, anasemaje, amekujibuje. Kaa kimya. Maana hiyo ndo hekima yake, na inaonekana machoni pake peke yake. Na Mithali imesema. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye kiburi kujishusha kwake yani ni kugumu. Mwenye kiburi kujishusha kwake ni kugumu mno. Hapendi kujishusha. Yaani hapendi kujishusha hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma Danieli sura ya 4, mmoja asome Danieli 4:28 hadi 37. Tunaona habari za Nebukadreza.
Danieli 4:28.
Danieli 4.
Danieli 4:28, Biblia inasema hayo yote yakampata mfalme Nebukadreza. Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi, uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. 31. Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, E mfalme Nebukadreza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako. Mstari wa 32. Nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe na nyati, na nyakati 7 zitapita juu yako hata Utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anaye yamiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Mstari wa 33, saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadreza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakauka zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Umesikia habari za Nebukadreza. Alikuwa hapendi ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma historia ya Nebukadreza, alikuwa ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na kiburi cha utawala. Alisahau ukuu wa Mungu. Mpaka ikafika wakati anatamani yeye aabudiwe yeye, sio aabudiwe Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Alitaka kuabudiwa yeye. Kiburi tu cha utawala. Anasahau ukuu wa Mungu. Huenda hata ule utawala alio nao, ule ufalme alio nao ni kwa sababu ya Mungu aliyempa. Bwana Yesu asifiwe. Akataka kuabudiwa yeye. Lakini mwisho wa Nebukadreza alivuliwa uongozi. Utawala ule wote alivuliwa. Na Mungu akampa laana. Bwana Yesu asifiwe. Alimpa laana. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadreza tu alikuwa hataki ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Ila alikuja kuona ukuu wa Mungu alipotaka watu wamwabudie. Shadrach, Meshach na Abednego waligoma. Wakasema tunayepaswa kumwabudu ni Mungu aliye hai. Huyu Nebukadreza kwa sababu ya kiburi cha utawala, sasa hatuwezi tukamwabudu, liwalo na liwe. Ndipo alipouona ukuu wa Mungu, alipowatupa Shadrach, Meshach na Abednego kwenye tanuru, aliwatupa watatu akawaona wako wanne. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo alipoona ukuu wa Mungu ukamshangaza. Akasema naabudiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Lakini kwa sababu ya kiburi alichokuwa nacho, utawala wake haukufika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma habari zake katika kitabu cha Daniel. Aliambiwa atakaa huko miaka 7. Alitengwa na uso wa Mungu, akatengwa hata na wanadamu wale aliokuwa na waongozi. Ni kwa sababu ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kiburi tu cha Nebukadreza alitengwa na uso wa Mungu. Ile neema ya Mungu, laiti angejishusha, Mungu huenda angemuinua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kiburi alichokuwa nacho ndani yake ndicho kilichomponza. Ufalme akatengwa nao, neema ya Mungu akatengwa nayo, hata wanadamu akatengwa nao. Anakwambia kucha zake zilikuwa kama za ndege, hata nywele zake zililoa kwa umande. Hapo aliishi wapi? Hakuishi hapa, labda huenda aliishi mapolini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu mwenye kiburi, kujishusha kwake ni kugumu. Kujishusha kwake ni kugumu. Unaweza ukapambana naye, hutawezana naye jamani. Ila Mungu tu ndo anayeweza kutoa hukumu. Naweza hukumu yake unaweza usione mwaka huu, ukaona ataishi miaka 7 yote.
20 nakuja, 50 nakuja, lakini mwisho wake unaujua, aujuae ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Madhara ya kuwa na kiburi mwisho wake ni uangamivu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi nina kiburi nitaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Kama una kiburi utaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kidogo kwa habari ya Uzia. Tusome. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Nyakati wa Pili 26 mstari wa kwanza mpaka 23. Naomba msomaji asome haraka. Nyakati wa Pili 26 mstari wa kwanza hadi wa 23.
Na watu wote wa Yuda wakamtoa Uzia, naye alikuwa mwenye miaka 16, wakamfanya awe mfalme mahali pa Amazia babaye. Huyo akajenga Elath, akawarudisha kwa Yuda baada ya kulala mfalme pamoja na babaze. Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala, akatawala huko Yerusalemu miaka 52. Na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na ufahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Akatoka akapigana na Wafilisti, akauvunja ukuta wa Gathi na ukuta wa Yabne na ukuta wa Ashdodi. Akajenga miji katika Ashdodi na katikati ya Wafilisti. Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliokaa Gur-baal na juu ya Wameuni. Na Waamoni wakampa Uzia zawadi. Likaenea jina lake mpaka pakuingilia Misri, kwa kuwa aliongezeka nguvu mno. Tena Uzia akaujengea Yerusalemu minara penye lango la pembeni, naye penye lango la bonde na lango la ugeukapo ukuta akaitia nguvu. Akajenga minara tena nyikani, akachimba mabilika mengi, maana alikuwa na ng'ombe tele katika Shefela pia na katika nchi tambalale. Tena alikuwa na wakulima na watunza mizabibu milimani katika mashamba ya neema, maana yeye alipenda kulima. Zaidi ya hayo, Uzia alikuwa na jeshi la watu wa kupigana waliokwenda vitani vikosi vikosi, sawasawa na hesabu ya waliohesabiwa na Yeeli mwandishi wa Masaye, msimamizi chini ya mkono wa Hanania, mmojawapo wa maakida wa mfalme. Hesabu yote ya wakuu wa nyumba za mababa watu mashujaa ilikuwa 2,600.
Na chini ya mkono wao kulikuwa na jeshi la askari 300. Kulikuwa na jeshi la askari 300 na 7,500 ambao walipigana vita kwa nguvu nyingi kumsaidia mfalme juu ya adui. Uzia akawafanyizia jeshi lote ngao na mikuki na chepeo na delea za madini na nyuta na mawe ya kupiga kwa teo. Akafanya katika Yerusalemu mitambo ya vita iliyobuniwa na watu wa stadi, iwekwe juu ya minara na juu ya buruji, ili kutupa mishale na mawe makubwa. Jina lake likaenea mbali sana, kwa kuwa alisaidiwa mno ajabu, hata akapata nguvu. Lakini alipokuwa na nguvu, moyo wake ulitukuka, hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake, kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukizia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma habari ya Uzia. Cha kwanza, Uzia alipewa ufalme akiwa na miaka mingapi? 10 na ngapi? Mstari wa 5 unaeleza akajitia nia amtafute Bwana katika siku za Zekaria. Zekaria alikuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma 16 inasema, lakini alipokuwa na nguvu moyo wake ulitukuka, akafanya maovu, akamkosea Bwana, sababu alitaka kufukiza uvumba. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa anamtafuta Mungu, Mungu alifanyaje? Alimfanikisha. Lakini alipoona kwamba ana nguvu zaidi, moyo wake ulitukuka, akaona yeye anaweza. Kwa sababu kila vita alivyokuwa anaenda, Mungu alikuwa anamfanikisha na shinda. Lakini baadaye kiburi kikamuingia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma chini, baada ya Uzia kumuuzi Mungu, kumkosea Mungu, Mungu alimpa adhabu. Baada ya kutaka kufukiza ule uvumba, wakamkataza makuhani. Akaghadhibika Uzia. Akasema, mimi ndo mfalme, kwani mnanikataza? Alivyoghadhibika Uzia, Mungu akampa ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Adhabu ya Uzia ikawa ni ukoma, na mwisho wake Uzia alikufa. Ufalme wake ulikuja kutawaliwa na mwanae. Tunajifunza kwamba tukiwa na kiburi, kama mtu ana kiburi, mwisho wake ni uangamivu. Uangamivu ndo kama huu. Mungu alimuinua Uzia, lakini huenda Mungu alikuwa anajua moyo wake wa Uzia baadaye anaweza kukengeuka, akawa anambariki tu, anambariki kama ni vita na shinda, kama ni nini. Uzia akauza jina lake vitani, akaona yeye ni mfalme, ndo kasimama kati ya wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kiburi kilipomuingia akamwasi Mungu, ndipo neema ya Mungu akaikosa. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wake ulikuwa ni uangamivu. Kwanza akapata ukoma, baada ya ukoma ni kifo. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi kinaleta kifo. Unaweza usife kimwili ukafa kiroho, tayari ni kifo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisha kufa kiroho umebakisha nini? Maana neema ya Mungu haipo na wewe. Utukufu wa Mungu hauko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sidhani Uzia baada ya kumuuzi Mungu, sidhani kama Mungu aliendelea tena kumuinua. Mungu alibaki anamwangalia kwa sababu ya kiburi chake, akasema ngoja nione atafanyaje. Jina la Bwana libarikiwe. Sauli pia Mwisho wake ulikuwa ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa Sauli ulikuwa ni mbaya ni kwa sababu ya kiburi. Mwishowe Sauli alitaka kuitumikia miungu badala ya Mungu. Kiburi. Mwisho wa Sauli ulikuwa ni mbaya, ulikuwa uangamivu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tuangalie na karibia mwisho njia ya kutusaidia kuondokana na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Moja, kwanza ni unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bali wenye unyenyekevu ndio watakaopata neema. Tulisoma Petro wa kwanza 5 ile mstari wa 5b. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukairudia pia. Waraka wa kwanza wa Petro mstari wa 5:5b inasema, Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Ili tupate neema ya Mungu, tuwe karibu na Mungu, lazima tunyenyekee, tuwe watu wa kunyenyekea, tuwe watu wa toba. Hata kama unaona kwamba wewe ni mkamilifu, ila nyenyekea mbele za Mungu. Ukifika mbele za Mungu, mwambie Mungu, mimi si kitu mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si lolote mbele zako, naomba ujitwalie utukufu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Pia kusikia neno la Mungu na kukubali kujifunza na kulitendea kazi neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kushindana na kiburi, lazima tujifunze neno la Mungu, tukubali kujifunza, tulitendee kazi neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi kitaondoka ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaijua kweli ya Mungu, sidhani kama unaweza kujihesabia haki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu awabariki. Mwisho, ili tushinde roho ya kiburi, tunahitaji tuombe neema ya unyenyekevu au kujishusha ili tuweze kuona ukuu wa Mungu katika huduma zetu, maisha yetu, huduma zetu hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Maana inaweza kafika wakati hata sisi motomoto tukajisifu, tukajiona kwamba sisi ni bora kuliko FPCT. Kiburi kikishaingia unaweza kujikuta kanisa linaisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji neema ya Mungu. Tunahitaji kujishusha, kujinyenyekeza mbele za Mungu. Tutauona uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena kusema tusishindane au usije ukashindana na mtu mwenye kiburi anayepaswa, kwa sababu asili ya mtu mwenye kiburi kipo ndani mwake, na ambaye anaweza kukiondoa hicho kiburi ni Mungu peke yake, sio mwanadamu, sio mimi ambaye naweza kuondoa kiburi changu. Mungu mwenyewe, neema ya Mungu ishuke, na itashuka neema ya Mungu endapo mimi nitanyenyekeza mbele za Mungu, nitajishusha mbele za Mungu, nitatafuta uso wa Mungu ili Mungu anihudumie sawa sawa na apendavyo yeye, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nitakapoiona neema ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mungu awabariki. Mungu awabariki kanisa. Mungu awabariki wanawake. Mungu awabariki wa baba. Amen. Mungu awabariki waimbaji.
Amen. Huduma yenu ni njema, najua hamwezi mkajiinua, Mungu anaendelea kuwainua. Amen. Ninawapenda. Nakaribisha maswali mawili. Nakaribisha maswali mawili. Karibu mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante mwalimu kwa somo zuri, kwa kweli linatugusa na linatuhusu sana. Mimi labda naomba tu kwa ajili tunajifunza tusaidiane hapo, kwamba umesisitiza kwamba mtu mwenye kiburi usishindane naye, lakini basi mimi nataka kusema labda umesisitiza kwamba usihangaike naye au usishindane naye, ni Mungu tu atashughulika. Na ulipouliza maswali wengi au wachache wetu wamesema kwamba hawajui kama wana kiburi. Mimi binafsi najua kama na kiburi, najijua. Kwa sababu huwezi kufanya kitu alafu usijitafakari au hata usiguswe kama una nafsi ndani. Lazima dhamiri itakwambia. Kama mimi labda nimekosa kujishusha mbele za watu, labda tuko kwenye kikao nataka mimi tu wazo langu lipite, lakini nikirudi nyumbani lakini mimi nilikuwa nalazimisha pale. Utajua tu kama una kiburi. Sasa mimi naomba tu nisaidie, kama nisiposhughulikiwa na wengine kwa namna nyingi tu, hata kwa kuombewa au hata katika mjadala mnapojadiliana, unaweza usiseme kwamba Christina una kiburi, lakini utakavyoeleza eleza tu nitajijua na kiburi. Inasema tu kwa sababu wengi wamesema pia hawajui kama wana kiburi. Je, huyu mtu Mungu atamshughulikiaje? Kwa sababu wewe kwanza unatakiwa wewe ushughulike na nafsi yako. Ukishajua ulivyo, utamwambia Mungu, Mungu naomba uniondolee kiburi, naomba unipe unyenyekevu. Alafu Mungu ndo atakupa. Lakini ukisema tu Mungu atashughulika na mimi, inawezekana ikawa ngumu kidogo. Naomba unisaidie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli nimezungumza kwa habari ya mtu mwenye kiburi, usishindane naye. Naomba nieleweke kidogo. Kwa nini nimesema usishindane naye? Unaweza kuniona mimi nina kiburi, mwenyekiti. Mimi mzee wako wa kanisa nina kiburi. Sitaki kusikiliza maoni yako unayoyasema, kila kitu mimi nikisema ni ndio. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaniambia chochote, lakini nisikusikilize. Utaendelea kuniambia kila siku au utabaki unamwambia Mungu shughulika naye? Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kwamba usinikanye kama unaona mimi nina kiburi. Unikanye, lakini utanikanya kila siku, kila siku. Lakini itafika wakati utasema huyu nana kiburi, unaweza ukaniacha. Mungu ndo atabaki anashughulika na mimi kwa sababu ulishanifikishia ujumbe sijasikia. Mwenye kutoa, nimekasema mwenye kutoa adhabu ya mtu mwenye kiburi ni Mungu peke yake. Wewe kama umeshaniambia kosa langu, usishughulike na mimi ukaanza kunihukumu. Mungu ndo anayenihukumu. Ndio maana yangu nayo maanisha. Bwana Yesu asifiwe. Labda mwenye nyongeza aongezee. Wazee wa kanisa, nyongeza hapo. Mchungaji, mzee wa kanisa Eliazari, saidie. Nyongeza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante mwalimu kwa somo lako zuri. Nafikiri walio wengi tumekuelewa. Lakini mtu mwenye kiburi wakati mwingine anaweza kawa hajielewi na wakati mwingine anaweza kawa anajielewa. Ila unapoishi naye sasa mtu mwenye kiburi, sio vibaya ukimsaidia kwamba hiki unachokifanya sio kizuri mbele za Mungu. Na endapo hata kusikiliza, endapo utamwambia na kusikiliza, basi chukua hatua ya maombi nayo. Maana inawezekana kwa akili zako na nguvu zako umeshindwa. Mpeleke mbele za Mungu kwa maombi. Panga siku na muda, unamuombea kwa Mungu. Mungu naye atambadilisha. Kwa sababu mtu kama ana kiburi na hajui kama ana kiburi, kubadilika ni vigumu sana. Ni mpaka neema ya Mungu mwenyewe impitie. Na neema ya Mungu tunaipata ni kwa maombi. Lazima tupige magoti tuombe Mungu, Mungu atambadilisha. Asante, Mungu awabariki.
Amen. Wabarikiwe na Bwana. Mwenyekiti.
Swali la mwisho.
Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka